Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning into my YouTube channel. Thank you so much for subscribing and thank you so much for everything guys. Nawapenda sana na walobot off. And so guys, tuko hapa tuambie Annita Dave yenye unaingia katika hiyo mission, watu hawaingiangi hivyo kwa mission. Kwanza ile kilio unapeleka pale, tunashindwa sasa pale unalilia nani? Ile si msitu ya kuingia kwenda kupiga nduru ama kwenda kuanza kulia, sababu once wale ambao magaidi mnatafuta wale ni wanaume na si ati ni mtu mdogo wako pale. Na wale watu ukishikwa na mmoja tu hatujui utapiga nduru gani. Kama saa hii mko na Njagi na hakuna kitu chenye kimefanyika na unalia kilio kama kile mpaka na shida ulikuwa unaenda kufanya nini? Sababu guys, I think mission kama hii inahitaji mtu strong. Mission kama hii inahitaji yule mtu mwenye anajua ameingia pale kufanya nini. Let me take you back for some months there, Wambo akifanya mission. Wambo alikuwa anafanya pia mission kama tu hii yenye saa hii iko na Anita na Njagi. And that lady, if you can remember, kuna kwenye walienda wakakimbizwa na simba na tu kusikia sauti ya huyo mwanamke. In fact, yeye ndiye alikuwa anajaribu kuambia kina Chambe jitieni nguvu. If you can remember, alikuwa anaona mmoja wao kina Chambe ameachwa nyuma, Wambo anawarudia. So that woman was very courageous. That lady was very courageous. Let me not call her a woman. That lady was very courageous na mission yake ilipendeza kila mtu. Lakini sasa hii ya Annita Dave, Annita Dave unadungwa na mwimba, unapiga nduru. Na mwenye unapigia nduru ni Njagi. Annita Dave mikono utaki hata iguzwe na nyasi. Utaki hata ikiguzwa na kitu. Annita Dave nilisema uslay queen uache nyumbani. If you know that umeingia kwa mission na umeenda kutafuta bwanako, na kama unataka bwanako anini apatikane kule, wakati umepiga nduru umealert wale watu. Wale watu wamejificha huko tu. Wale watu ni wenye wanakuanga wamejificha, wanawaangalia waone kama utaweza kuwaona. So wako mafichoni na nyinyi ni kama mko mafichoni, mnawatafuta na wao wanawatafuta. So kule ukienda na hiyo tabia uko nayo kule, hamtajiokoa. And that's why I said hii mission yenu you are not prepared. Hii mission yenu imeanza kututia wasiwasi, sababu nikiangalia the way this mission is being handled ama venye mlikuwa mnaihandle last night, ilituonyesha kuwa one of you anaweza enda anytime. Na ikatutia wasiwasi, tukaanza kuulizana hawa ni wengine sasa wanataka kuchukuliwa, sababu that mission was not prepared. Sababu nikiangalia mtu kama Njagi, Njagi anjui maana ya bunduki. Njagi anajua wa magaidi ndio wako na senior Dave. Hawa magaidi wanateka nyara kila mtu, wanabeba kila mtu. Lakini uko na bunduki na wakati umeshika ile gaidi na ni usiku, badala ya kwanza uishoot ishtuke, wewe bado uko pale unambeba ukimpembeleza. Hata kama kuna the rules of the government that haufai kutumia hiyo bunduki anyhowly, hii yenu it is not anyhowly, sababu hawa watu wamebeba wengi, na huyu mtu mwenye mnaenda mkibeba, huyu tu ndiye atawaitania. Sababu kitu ya kwanza, Annita Dave anapiga kelele, mko na magaidi na ameshawambia that hamna means ya kuwatoa pale. So wamesha, hata kama wataambiwa kujeni, sababu hawa hawana means ya kuwatoa hapa. By the time wafikirie kutokea kwa barabara, tutakuwa tumefanya nini? Tumewaharibu. So hiyo si kitu nilisema, watu walearn kuweka secret zao. Kitu ya kwanza mumewaambia hamna means, mumekuja na umba nini nini, na hiyo gaidi iko hapo inasikia. Do you think wakati mtaenda kutokelezewa na wale magaidi wengine, hata waambia hawa hata wako wawili ama wako watatu and they have no means ya kuwatoa hapa? So pale kama ni kuchukuliwa, mtachukuliwa kirahisi sana. So Annita Dave, if you know that you are not strong, Acha hii mission ifanywe na maofisa, weka nyumbani ungoje bwanako, sababu sasa you are risking, mna risk maisha yenu vibaya sana. Hii msitu inakaa wanaume wanakaa wanyama.
So hapo unaona Tijagi akikupembeleza, akikushika mkono, wale ni vita wanakuletea. Wale watakutembelea na vita na mateso ya kila aina. So kindly Anita, angalia akili yako kama uko sawa na uchunge hicho kilio na hizo nduru unapiga huko na ni usiku. You guys, when we go to the other side, tumeona akina True na wao wako pande ile ingine. At least wale nao wamekumbwa mara moja na wakaweza kuokoa mmoja, na after kumuokoa immediately wakatoka hapo. So guys, tuzidi kuombea hawa watu na tuwaombee sana tena zaidi, sababu ni kumoto sana, hakuendi vizuri hata kidogo, and we hope everything will go on well. Bye, let us meet to the next video.